Na nimeshakagua mkoa wa Mwanza, nimekagua mkoa wa Chato wa Geita, na leo niko hapa naendelea na kukagua kazi zao. Kila nilikopita wako mbele ya schedule ambayo walikuwa wamepanga, na hii inafanyika hivyo tu kwa sababu ya uwezo wa shirika lenyewe, lakini pia wanashirikisha wananchi wengi katika kupata kazi hii. Unakuta kwingine wanafanya kazi kwa shift, unakuta mchana wapo, usiku wapo, lakini lengo ni kuhakikisha jengo limejengwa kwa viwango, lakini pia na ajira imepatikana. Kuna miradi mingine ilikuwa imekwama kama ule mradi wa hospitali ya rufaa ya Mara. Ule mradi una zaidi ya miaka 20. Walianza United Builders wakajenga wakaishia katikati. Wakaja TBA wamejenga wameishia katikati. Sasa hivi wamepewa National Housing. Na kwa ule specifically nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametoa pesa bilioni 15 kuhakikisha ile jengo linakwisha. Haiwezekani jengo limekaa miaka 20 na pengine tunaweza kusema waliotangulia walisuasua labda kwa sababu na pesa ilikuwa inatoka kidogo kidogo, lakini sasa hivi National Housing wamepewa pesa ya kutosha na na imani watafanya kazi vizuri. Leo tuko hapa kwenye jengo la mkuu wa wilaya ya Hai. Ushahidi ni RAS, aliyemwakilisha RAS kwa maana yuko RS upande wa miundombinu, amesema kazi ni nzuri na inakwenda kwa muda na wako mbele ya muda. Stage hii waliofikia walitakiwa wawe wameifanya kwenye tarehe 1 mwezi wa 11, lakini kulingana na ile program schedule yao walionayo wanaifanya leo. Manake hata kasi yao pia iko vizuri. Na mimi tahadhari niliokuwa nawapa tu ni kwamba kasi iwe nzuri lakini kwa viwango. Lakini tumeangalia wote ni mashahidi, tunaona viwango ambavyo vinaendelea. Kwa nachoweza kusema ni kwamba shirika hili ni shirika la taifa na ni shirika linalofanya kazi za viwango na vya uhakika, na mpaka wateja wenyewe wanathibitisha hilo. Kwa hiyo mimi hicho kwangu kama msimamizi, kwa kweli nasema kweli shirika la nyumba liko katika viwango vinavyostahili na ni shirika la taifa kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo kwa hali hiyo tuseme waendelee kuamini na waendelee kuwapa kazi nyingi za kufanya kwa sababu uwezo wanao. Ndani ya shirika lenyewe kuna makampuni mengi ndani ya shirika. Kuna wajenzi waliobobea wa klasi zile za juu, nyinyi mnajua mnaziita klasi gani. Kuna architecture wapo. Ukihitaji pia kuchorewa master plan ya mji ya halmashauri bado wataalamu wapo. Ukihitaji watu wa uthamini wapo. Kwa hiyo shirika la nyumba kama shirika la nyumba linazo taaluma zote ambayo linaweza likafanya. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa kweli tuna shirika la kujivunia, shirika ambalo la kuaminika na shirika ambalo linafanya kazi kwa viwango vyake. Changamoto ambazo nimepata, nianze na Chato nilikokwenda kule kwenye msitu wa Burigi, msitu wa wanaita nini? Rubya, not Burigi, Rubya. Wanapata shida ya vifaa vya ujenzi. Kwanza mradi uko mbali sana, alafu vifaa vya ujenzi ni lazima watoe Mwanza, pale Ukerewe penyewe hakuna. Kwa hiyo gharama pia changamoto inakuwa. Kwa hiyo inahitaji wanunue vitu in bulk waweke pale. Lakini kingine walipata shida pia ya ufyatuaji wa matofali. Yaliokuwa yanafyatuliwa pale hayakuwa na viwango, ikabidi pia wao wanasimamia wenyewe. Na supplier aliyepewa pia alikuwa hatoshelezi, alikuwa mmoja, imebidi waweke watatu, lakini chini ya usimamizi wao ili kuhakikisha kwamba wanapata matofali ya viwango. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo inaweza pia ikafanya kasi isiwe nzuri, lakini wameweza kuimudu. Tukija hapa tumesikia kuna mchanga wanatoa mbali, nyumba ya Mungu. Hiyo ni gharama tofauti na vile walivyokuwa wameweka. Lakini vyuma wanavyotumia pia wanasema kwa viwango vya serikali bado vyuma vilivyoko kwenye kanda hii bado havistahili kujengea majengo ya serikali. Maanake inabidi waagize pia kutoka Dar es Salaam. Hiyo ni changamoto ambayo pia nimeiona inaweza pia ikafanya spidi isiwe kubwa sana. Kwa hiyo rai yangu nayoitoa kwa shirika la nyumba ni kuhakikisha kwamba kwa kuwa wamepewa pesa ya kutosheleza katika majenzi, wahakikishe ule ununuzi wa vifaa uwe unakuja kwa in bulk, visije kidogo kidogo, gharama inakuwa kubwa. Wahakikishe vile vya muhimu kwa stage waliofikia viko site ili kufanya kazi isisimame. Lakini pia wahakikishe utaratibu wote wa manunuzi unazingatia sheria na kanuni za serikali. Wasifanye hivyo hapo wakajikuta wako nje ya utaratibu. Kwa hiyo hilo naweza kusema pia ni moja ya changamoto ambazo nimeziona katika maeneo.
Nafasi hii kushukuru sana kwa kazi, kumshukuru kwanza Wizara ya Ardhi, hasa National Housing na serikali kwa kazi ambayo zinaendelea hapa kwenye jengo hili la ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kama ambavyo wote ninyi mmeshuhudia, Mheshimiwa Naibu Waziri amepita hapa kwa ajili ya kukagua maendeleo ya ujenzi unaofanywa na National Housing Corporation, na wako hatua karibu mbili mbele. Hatua waliofikia hapa leo wanapaswa kuwa wamefikia tarehe 1 mwezi wa 11. Kwa hiyo wao wamethibitisha kwamba mwezi wa 12 watakuwa wamekabidhi rasmi jengo hilo. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri. Mara kwa mara ofisi ya RAS, ofisi ya DAS wamekuwa wakipita hapa kwa ajili ya ukaguzi wa kuona kile kinachoendelea katika wilaya hii. Lakini kwa kifupi sana ni kwamba kazi inaridhisha. Fundi wa National Housing, wakandarasi, wasimamizi wanafanya kazi kwa wakati. Changamoto zozote ambazo tumezisikia hapa, maana yake ni kwamba maelekezo tayari tumeshayatoa kuhakikisha kwamba yanafanyiwa kazi ndani ya muda mfupi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.